Nilipotazama mbingu za usiku, nyota zikanong'ona siri za nuru, nikasema, E Allah, wewe ni mkuu, wewe ndiye mwangaza wa kila kitu.
Naam, mabinti zangu, kwanza nashukuru kuitika wito wangu. Alhamdulillah, tumekula, tumefurahi, mama yenu kwa kuoneni, mashallah vizuri. Lakini kama kawaida, kama wazazi ambao sisi hamwezi mkaondoka mkarudia makwenu kama hatujakupeni angalau hata nasaha kidogo. Sababu Zamda, wewe ni mkubwa wa Zainabu, nyie wote wakubwa zake Zainab. Nimewazamu kama binti hawa watatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala namshukuru sana tena sana kunipa mabinti watatu watulivu wenye kujielewa. Alhamdulillah rabbil alamin. Unajua Mwenyezi Mungu anagawa anavyotaka. Wale ambao aliwapatia wanaume pekee, na wale ambao aliwapatia wanawake pekee kama mimi hapa, alhamdulillah.
Mm.
Na wale ambao hakuwapa hata, na kuna wale ambao kawachangia.
Mm.
Sawa bwana?
Anafanya atakavyo.
Anafanya atakavyo, fa'alu lima yurid, ndio wanasema. Kwa hiyo mabinti zetu, alhamdulillah, mimi nimeoa ningali mdogo, miaka yangu 15. Mzee wangu akasema, kijana wangu, ninavyokuona bwana hapa haucharuki, tuliza munkari hapo. Alhamdulillah, mwanzo nilikuwa sikumuelewa, lakini mwisho nikaelewa. Kanistiri, nikastirika. Nimeoa mapema, ndio maana naona mabinti zangu watu kisema wanasema dada zangu.
Mm.
Sema dada zangu, wanasema wadogo zangu. Na vitoto vyangu vyote hivi. Hasa kile Zainab.
Wasifu tu mme wangu na mvi hizo kwenye ndevu utasema dada zako.
Mimi wengi hata wazazi wengi. Sasa shekhe, wewe hapo binti zako? Binti zangu wote hapa.
Au labda mwili, sababu ya mwili.
Labda mwili. Sawa, alhamdulillah wote alhamdulillah. Sasa yule pale kachukua nani uso nani wa bibi yake yule.
Mm.
Yule pale.
Zamu.
Uso kachukua bibi yake. Alafu huyu hapa nikampa jina Zayana, la bibi yake. Yule kachukua sura, ukachukua jina.
Mm.
Sawa? Yaani yule kachukua sura ya bibi yake ambaye ni mama yangu mzazi.
Mm.
Sawa? Alafu huyu nikampa jina la mama yangu. Nisikia vizuri?
Mm.
Alafu huyu hapa Zainabu kachukua sana kwa mama yako.
Mia kwa mia.
Ni kwa mia. Hivi nyinyi mabinti zangu mnajua kwa nini nimepatia majina ya za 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 za? Zayana, Zainabu, Zamda. Mnajua kwa nini?
Hapana.
Aha, unaona? Mama yenu anaitwaje?
Zahara.
Mashaallah. Anaanza na herufi gani?
Za.
Mashaallah. Hapo nimetaka kudhihirisha upendo wangu kwenu. Upendo ninao kwa mama yenu, nitaka kuunganisha moja kwa moja kwa mabinti zangu wote. Mjue kwamba nyinyi wote nakupendeni, nimekupeni za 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 maza. Mnaona hilo mabinti zangu?
Nji.
Hivyo basi, kama jinsi mama yenu Zahara kaanza na za, kaheshimu ndoa yake, hata siku moja hamjamsikia ananipandishia masauti, hata siku moja hajafanya uhuni kwangu, hata siku moja hajanidharau mimi. Tumetoka naye mbali huko, nilikuwa sina kitu, kanikubali jinsi nilivyo. Alhamdulillah, tumepambana, tumewazaeni nyinyi. Ala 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 ala, kuweni kama mama yenu kwa waume zenu, hasa Zamda na Zainab, kwa sababu nyinyi ndio mmeshaolewa. Sawa? Kuweni kama mama yenu, kwa sababu kile mtakalolifanya huko kwa waume zenu, moja kwa moja wanafika wanamuona nani? Mama yenu. Kwa hiyo mko tayari mama yenu kuaibishwa?
Hapana.
Mko tayari mama yenu kudhalilishwa kwa sababu ya tabia zenu za kijinga kijinga? Na alhamdulillah kajitahidi kuwalea sawa na maadili ya Kiislamu.
Na mimi najua baba yenu nilivyo. Mtoto akileta kupinda, nanyosha. Alhamdulillah, na mama yenu kanisaidia, kapambana. Kwa hiyo ndio maana kila mara nakuiteni hapo wanangu, nikukumbusheni ala heshima ya familia. Na mjue heshima ya waume zenu. Msituangushe mabinti.
Hilo ndo kubwa, heshima waume zenu wanangu. Kumbukeni tu, mwanamume wako ndiye pepo yako, ndiye njia ya kuingia peponi. Zamda na Zainab,
Naam.
ukimridhisha mume umemridhisha Allah. Ukimkosea au kumkasirikisha mume wako umemkasirikisha Mwenyezi Mungu.
Jalla jalla.
Watoto wangu, kumbukeni ndoa sio furaha tu, kuna wakati wa changamoto, kuna wakati wa magomvi, lakini subra ndiye silaha ya binti wa Kiislamu. Kwa hiyo wanangu, endeleeni vizuri, muwalee waume zenu, maana ndiye funguo ya pepo zenu. Mnaniangalia kwa mama yenu, mimi sijui ugomvi na mume wangu, wakati wote tuko kwenye furaha, wakati wote tunatabasamu.
Mashaallah.
Sasa mambo ya kwenda kumnunia mume, kumnyima haki yake, kumfanyia maudhi haipendezi. Inawezekana na mume wako akakufanyia makosa, maana naye ni mwanadamu. Lakini tumikisha tu silaha hizi mbili, subra na ibada, Mungu atambadilisha.
Tosha hiyo kabisa. Kwa hiyo nafikiri mmesikia mama yenu.
Ndio.
Alafu ala mniangushe. Mimi sitaogopa eti kwa sababu za muda ushaolewa, sijui Zainabu ushaolewa, nakuja na kiboko changu na kunyosheni huko huko kwa ume zenu.
Naenda kupiga wake wa watu.
Ala wananijua.
Ni mume wangu wewe.
Wakileta ufuska uhuni, mimi nasahau kama wameshaolewa na wanyosha. Ndivyo ilivyo.
Kumstari.
Kumstari. Unajua ndio mama wa maulama wa kesho, mashehe, maraisi, mawaziri hawa ndio masa. Kwa hiyo sisi wazazi lazima tuweke sawa.
Alafu wewe tabasamu tabasamu, ujue kama na wewe ndiye njia inayokusubiri.
Mama yangu hapa mashallah yuko vizuri, watu wako vizuri mashallah vizuri.
Usikia ushauri wa wenzao.
Hawasemi sana hata kama wakati mwingine ndio hivyo, kama watoto wanataka kupinda na nyoosha. Kwa hiyo nafikiri tuliyoongea myazingatie na msikini kutuaibisha.
Inshallah.
Muda umefika mbali, kila mmoja ajiandae aende kwa mume wake.
Ndio.
Arudi kwa mume wake.
Ima kuhusu sijui nimekula mwenyewe nimesikia sijui mashtaka yako mbalimbali na nini. Nimeshawaambieni kuhusu mashtaka ya ndoa zenu, mimi nitakuwa nasikia mkiwa na mume zenu. Ndio hiyo ndio sharti. Asijidanganye mtu, mimi baba ananipenda, nitamwambia na kadha kadha. Labda mama yenu. Ila mimi mke mme zungumzeni, ndio ada na ndio heshima.
Njaha kumfasikum binabain fatabayanu.
Fatabayanu, bainisheni. Ndio hivyo, najua mama yenu anakuwa na huruma huruma na nyie sana.
Lazima tubaini.
Kwa hiyo mimi kwangu mahuruma kwenye haki hamna. Jiandaeni niende kwa ume zenu nyie. Muda umekwisha.
Mkajiandae. Msije mkawasirikisha waume zenu. Mama, niletee chai.
Mama,
Hivi nataka uniambie umepitia sehemu gani?
mume wangu, hapana ambapo nimepitia popote pale.
Hakuna ambapo umepitia. Dakika ngapi ambazo zimepita? Umepitia dakika ngapi kufika hapa nyumbani?
Palikuwa tatizo ya foleni na licha ya foleni kabla ya kupata bisi naona kama esanse inasumbua.
Hiyo sio sababu ya kufika hapo umechelewa. Si ungetoka mbizi ukakuja unakimbia. Si ungefika hapa kwa muda ungekuja unakimbia. Kwa nini ukae unang'ang'ana kwa mbisi? Wewe ulikuwa na misheni zako ambazo umepitia hemo wewe. Haiwezekani mimi nikupe ruksa alafu dakika 10 zote upitishe hapa. Ulikuwa umepitia wapi? Hizi dakika 10 zinakutosheleza kufanya upumbavu wako na uhuni wako na ufedhuli wako huko nje.
Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Inna lillahi.
Unaniletea upuuzi mimi.
Astaghfirullah. Mke wangu.
Yaani kuna jibebisha eti mimi ndaacha kununa bure bure hivi.
Allahu akbar. Joho nzuri kama hizi nakuletea. Nanunua kwenye duka maarufu hapa mjini, Aisha Classic. Unanitupia hivi kweli?
Iwe Aisha Classic si Aisha Classic mimi havinihusu.
Ndoa ni mtihani kabisa. Nimekukosea nini mpaka unirushie hivi kama mtoto wako?
Haujui ulikosea. Haujui kosa lako.
Si umefanya nini lakini?
Huyu mwanamke unashinda unaongea naye kwenye simu. Yaani uchafu nyuma yangu. Unaongea ongea tu, alafu unaniletea upuuzi.
Mwanamke gani?
Mwanamke gani unataka kufanya majo?
Hao ni wakutaka kutuharibia ndoa yetu mke wangu.
Unanishangaza.
Wanataka kuharibu lakini una chat. Kwa nini usifute?
Sasa mimi sijui hata ametoa namba yangu wapi.
Unajua sha, usingejua haungeiacha msimu yako.
Na zawadi yangu nakataa kupokea sababu hiyo tuna mke ambayo situjui, eh?
Sina shida nayo. Shida yangu kwanza ni kujua kwa nini uchati na mwanamke wakati mimi niko hapa.
Mume wangu, japo naongea yoyote, najua kwenye akili yako unajua kwamba mimi siwezi kufanya hayo mambo. Sijaleleka hivyo. Mimi niko binti mwenye maadili na wazazi wangu nawajua ni wenye ambao wana mafunzo mema. Sina hiyo tabia. Leo hii ndio nije kuifanya kwako.
Kwa kusikia sauti yako, unaweza kuona wewe ni mcha Mungu, hauna makosa kabisa. Lakini mimi ambaye nakujua, ushetani ambao umekujaa yemo wewe, iwe mwanzo na mwisho.
Kila siku kila siku unaniletea upuuzi, unaongea na wanawake msimu kila siku nakubana, alafu najifanya mcha Mungu. No.
Itakullah mke wangu. Nao wanawake ambao unaona wananiandikia ni kiherehere chao tu.
Kiherehere.
Yaani mimi siwezi nikaongea na wanawake ambao si wajui, eh?
Basi na wewe unacho, kwa nini usimvuti? Kwa nini muandikie?
Yaani mtu ametoa salamu, simjui ni nani wala sijui anaishi wapi, anakaa mtaa gani, eh? Mimi siwezi nikakuogopa wewe, namuogopa aliyekuwa juu.
Nikikwambia saa moja top, unapaswa kufika hapa top top kabisa, au ina kasoro dakika moja, ili nione kama umefika kwa muda hapa. La sivyo utakuwa unaniambia penye umepitia.
Nimekuelewa mume wangu, naomba samahani.
Toka, samahani ya nini? Mpuuzi wewe, toka nenda huko. Samahani. Ala.
Hivi unajua mara ngapi nishapambana na huyu mwanamke? Kila siku anaandika meseji mimi nafuta. Unajua? Ujifanye kama hujui sana.
Yaani ulikuwa unafanya ujasusi kupekua simu yangu mke wangu? Wala tajasasu. Niamini mimi. Eh? Hayo ni mambo ya yaani sijui hata.
Karibu, karibu Nura.
Naam, shukran sana. Mzee Adnan naona hayupo leo.
Mzee Adnani ameenda kuswali. Muda wa swala huwezi ukamkuta nyumbani, anakuwa ameenda masjid.
Ah, okay, sawa. Nilikuwa na shida ya kuongea naye sana, lakini haina shida hata nikiongea na wewe nikufahamishe.
Ndiyo.
Nasikia mna binti yenu hapa Zayana ambaye hajaolewa.
Ndiyo.
So kwa kweli mimi nimeletwa hapa na jambo la heri. Nina ndugu yangu ambaye yuko nje ya nchi, yuko Dubai. Nilikuwa ameniambia nimtafutie mchumba. Kwa hiyo nikawa nimemwambia kuhusu familia yenu mzee Adnani, maana inasemekana yeye ni baba msimamo mjini mzima. Nikawa nimemwambia kuhusu hapa, yani hapa hii ndio nyumba ambaye inafaa kuchumbiwa, na nikamwonyesha jinsi kuna binti ambaye hajaolewa. Akawa basi ana shauku sana kujua kama anaweza akafahamiana naye ili ajitambulishe, apige hodi hapa, ili mradi tuone kama itawezekana uchumba uanze.
Na huyo kaka yako anajihusisha na kazi gani?
Na mkakaangu mimi ana biashara zake za maduka, duka za kuchuuza makanzu za Kiislamu na za kike, wanazisafirisha huko Dubai na zileta hapa Bujumbura. Na ni kijana wa umri mdogo tu, miaka 30, mpambanaji sana, alafu anajitahidi katika masuala ya dini, alhamdulillah.
Kiukweli ni jambo la kheri, jambo la kheri, sisi hatuwezi tukalipinga, lakini mimi kwa kweli sina kauli yoyote mpaka mzee angekuwa hapa mwenyewe, mzee Adnani, ningezungumza naye, maana gisi ninavyomjua huyu mume wangu. Yaani atataka mpaka achunguze kijana ametokea familia gani, nini. Si unajua kuchunguza kwa kina. Kwa hiyo mimi nitamfikishia hizi habari za kheri, nimwambie, afu kama kutakuwa chochote inshallah tutatuma mtu aje kuita nyumbani tukwambie jibu, lakini siwezi nikakupa jibu lolote kwa sasa kinyume baba yake hajasikia haya.
Naam, haina shida inshallah. Nafurahi kuona hata hamkulipokea vibaya kama nilivyofikiria. Haina shida, basi nitamsubiri mzee Adnani mwenyewe, nitaweza kuongea naye tuone kama hichi kitu itawezekana.
Yes, hatuwezi kupokea watu vibaya, ni nyumba ya dini. Tunapokea kila mmoja, maskini, tajiri, bila kubagua, bila kuchagua. Alafu tena umeleta ujumbe wa kheri mzuri. Inshallah mimi nitamfahamisha mume wangu atakapokuja. Alafu ataleta jibu inshallah.
Naam, inshallah, shukrani sana.
Na mimi nashukuru.
Acha nisikukawizi.
Ndiyo. Kila la kheri.
Naam, shukran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani mume wangu, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuuliza kwa siku ya leo, lakini kama nitakuwa nimekuwaza au nimekosea utanisamehe. Humu ndani, yaani kitu nataka kujua na kukuuliza. Humu ndani mbona sheria ni nyingi, ukali ni mwingi, yaani mtu anaishi kama vile anapelekeshwa. Yaani una misimamo mingi sana ambayo inapitiliza kuliko matendo mazuri, kwa karibu na kama mke na mme, kuongea vizuri, kutania, yaani kiufupi sijui niseme aje, kuwa kama mke na mme vizuri. Hivi mke hana haki yake katika ndoa? Maana yaani hata sijui niseme aje. Sina furaha kila yaani hadi nakuwa naishi kwa uoga, kila chenye nataka kufanya nasikia uoga, naishi kwa kubabaika. Na hata nikienda sokoni nakimbizwa, yaani nakaa na wasiwasi kila muda. Ndio nikaona leo nikuulize, labda basi kuna tatizo au kuna ambacho sikielewi. Yaani naishi kwa wasiwasi. Alafu nikikumbuka kipindi ambacho nakuja kunichumbia, ulikuwa ni mtu ambaye unaongea maneno mazuri, zawadi hapa na hapa, unasifu, hadi nakuwa na shauku ya kuolewa na wewe. Ukanipatia shauku ya kutaka kuolewa haraka. Hadi muda mwingine nahisi kama nataka kuolewa na swahaba. Yaani sijui nilikuwa nachukulia aje, ila nimekuta ni tofauti.
Ama kweli leo ndio unanihakikishia sababu ya wanawake kuwa wengi motoni. Na ndio unanihakikishia kwamba kwa nini wanawake hawana shukurani. Hivi unahitaji nikufanyie nini humu ndani? Aidha furaha gani unayoitaka zaidi ya kuvaa vizuri, kula vizuri? Hivi unajua ni wangapi huko nje wanavitamani? Eti unaona ni unyanyasaji. Leo hii ndio unaona kama ni unyanyasaji. Eh? Leo unaona kama mimi nakunyanyasa humu ndani? Sikiza nikwambie, mtu akiwa na neema huwaga haioni mpaka inapomponyoka.
Ndio mume wangu, nimekusikia na nimekuelewa. Lakini hayo yote umesema, kula vizuri, kuvaa vizuri, alhamdulillah. Na najua na wewe unajua alhamdulillah kwetu Mwenyezi Mungu ametujalia hicho kidogo. Nilikuwa nakula vizuri, navaa vizuri, nalala vizuri, naishi vizuri. Kilichonileta kwako sio kula vizuri, kulala vizuri, kula vizuri, bali ni huruma na mapenzi.
Wewe sio bure wewe. Inawezekana huko nje kuna kamtu ambapo kauka na kuchengua chengua akili yako wewe. Umeshaanza ule ufidhuli wako. Unataka kuanza ufidhuli humu ndani kwangu. Kama umenichoka mimi humu ndani, ila kama umepata kafedhuli kaingine kenzako huko nyuma kauka kana kuchocha chocha mambo ya mapenzi mapenzi, niambie mapema. Niambie mapema. Maana sio bure, sio bure, sio bure kabisa. Uliona nitamkia mimi kwamba mimi nakunyanyasa humu ndani? Nimeshakupiga mimi. Sio bure kabisa, sio bure. Tena umenikosea sana, unanikosea mimi. Mimi nakunyanyasa wewe. Ukihitaji msamaha wangu piga magoti. Tena leo kutwa nzima utashinda umepiga magoti. La sivyo unaenda kwenu huko umeniambia unapata chakula kizuri na unavaa vizuri. Magoti mbili. Leo unashinda hapo umepiga magoti. Na sio kupiga hatua magoti. Kuanzia hivi leo nahitaji nichunguze kila hatua unayoipiga wewe. Unapokwenda, njia unazozipita, simu yako, ole wako, ole wako. Zainabu, ole wako, nikutane huko na vitu visivyoeleweka kwenye simu yako. Au huko unapokwenda nikutane kuna wewe, kuna kamtu kana kufuatilia fuatilia huko nyuma. Utanijua mimi ni nani? Hichi kichwa chako hichi halali yangu mimi. Upime utoke hapo. Tena nahitaji kula, alafu upime utoke hapo utanijua mimi ni nani.
Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, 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 ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إنما نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Zainab!
Naam.
Sikia, nigomee haraka iwezekanavyo. Nahitaji kutoka sasa hivi.
Na mpate dakika na kuomba samahani mume wangu, dakika 2 nigeuze mboga na fana kuja.
Zainab, mimi ninasema na wewe unaongea.
Hapana mume wangu,
Kama hivyo ni vya muhimu ambavyo uko unafanya kuliko mimi, nenda ukavifanye na ndio itakuwa talaka yako. Mpuzi wewe. Mimi niongee na wewe uongee. Mimi niko mbele na haraka na uniletea haraka zako.
mume wangu samahani, mboga zitaungua.
Kimya, hizo mboga zinanishinda mimi. Mimi si ndio ninaziemea. Wewe mwanamke wewe, usitaki kunipanda kichwani. Nina mambo yangu ya muhimu kwa naenda kuyafanya ambayo yanaweza kukununulia hizo mboga zingine. Alafu unaniletea wewe, nitakubutua butua wewe. Mpuuzi wewe. Haraka mbio.
Sawa, nagomba nigeuze.
Hapa pia mimi naona.
Mume wangu basi na
Wewe hapa. Sio zile dharau hizo. Hizo ndo zile dharau. Huu utafikiria kuna mkufunzo. Goma. Hivi huko kwenu hawakuwafunza tatu zao? Hawakuwafunza? Mimi nikisema na wewe unafanya. Sio mimi niseme na wewe useme. Mpuuzi wewe. Wewe vipi? Eh? Yale goma.
Naona unavuta uradi, mashallah.
Kama kawaida unajua leo ni yaumul khamis, na yaumul khamis kawaida tunafanya adhkari, sababu ni siku ambayo matendo yanapandishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo ya wiki.
Mashallah. Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Amin amin, lazima tushindikize kwa dhikri.
Naam.
Vipi?
Mimi kuna habari nilikuwa nimekuletea kuhusu binti yetu hapa Zayana.
Na Zayana kafanyaje?
Naam. Kuna dada anaitwa Nura amekuja kukuona, lakini kwa bahati mbaya akakutana haupo, ulikuwa umeenda masjid. Sasa alikuwa amenifikishia ujumbe kwamba ana kaka yake yuko Dubai, na huyu kaka yake alikuwa anahitaji kumuoa binti yako Zayana. Nikawa nimemuuliza uliza baadhi ya maswali, anafanya kazi gani nini, akanambia kama ana duka lake la manguo ya Kiislamu, makanzu, majoho, yaani anafanya mambo ya biashara kwa ufupi.
Ndio.
Nikamwambia oh, sawa, inshallah ni jambo la kheri, nitalifikisha kama ulivyoniambia. Nikasema lakini siwezi kupa jibu lolote mpaka nimwambie baba yake Zayana tusikie atasema nini.
Wala. Habari nzuri. Habari nzuri, lakini kama kawaida unafahamu lazima tufanye utafiti. Huyo kijana tumfahamu. Licha ya kwamba ana biashara zake na kadhalika na nini, licha ya kwamba yuko Dubai sijui. Lazima tujue. Tumfuatilie tujue kama ana tabia nzuri.
Na ni la msingi.
Kama ana mwanadini huyo. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akishasema, katunasihi wazazi, akikujieni kijana mkirizia tabia yake na dini yake, basi inshallah muozesheni huyo.
Salam.
Kwa sababu msipofanya hivyo mtakuwa sababu ya kuzagaza ufisadi duniani.
Ni kweli.
Kwa hiyo na sisi ni katika hao wazazi ambao wameitika wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kupindisha jambo lolote.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo.
Najua ulimwengu wa sasa mtu akisikia kwa Dubai, Amerika, Australia nini, wazazi wengi wanatetemeka. Hawajali cha tabia, hawajali cha dini wala nini. Hawajali huyu kijana anafanya kazi gani. Umeshasikia vizuri. Kwa hiyo anaweza kuwa kuna maduka huko ya mambo fulani fulani, lakini ukichimbua undani wa hayo maduka ukajikuta kuna mabalaa. Au ukichimbua kazi anayoifanya huko Dubai kuna balaa kumi. Jambo lizuri Kwa hiyo tutafanya juhudi kuchimbua huko kwanza, Dubai yukoje huko. Itabidi unapatia uulize huyu dada jina lake, huyu kijana anaitwa nani? Dubai yuko katika mji gani? Unaelewa vizuri? So Dubai kule na jamaa zangu. Sio jamaa tu, na wadogo zangu. Bwana Ramadhani yuko pale Dubai. Bwana Abdul Karim yuko Dubai. Unasikia bwana? Wako wengi marafiki zangu, kuna Sheikh Twaha wale wako Dubai. Wale wote akwambie jina lake, akwambie yuko katika mji gani, ili niweze kupata taarifa. Na hao wote nimewataja ni katika watu waaminifu.
Naam.
Katika watu waaminifu. Ndio Bwana Ramadhani kwamba haongeagi upuuzi.
Ni kweli.
Akwambia ni jambo ni jambo kweli. Bwana Karimu hivyo hivyo na yeye. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo inshallah akupe jina, tumuulizie huko. Huyo kijana yukoje?
Sawa sawa.
Na wewe pia ujipatie muda uende kwao. Huenda katika yale maeneo ya kwao watu wanamfahamu alivyokuwa na kadhalika. Uliza kina mama, wewe ni maarufu na unajuana kina mama wengi. Ulizia huko. Tujue
Inshallah.
michezo unampatia nani.
Ni kweli. Ni muhimu sana, lazima tuchunguze.
Sisi kuvamia vamia huko. Sisi kuvamia vamia huko kujikuta tunapatia binti yetu kizimgara. Mwisho wa siku ianze kuwa kesi kesi kila mara, kesi kila mara. Sasa fikiri ni hilo inshallah.
Haya, inshallah.
Vipi hiyo kahawa yangu haijakuwa tayari?
Zayana naitengeneza nakuletea.
Ala, basi mashallah.
Hivyo ndio kisi inavyotakikana kuwa. Sio mimi niseme na wewe useme. Eh? Nakwambia hivi, acha kugoma pasi. Acha kupiga pasi. Shinyanyua pasi. Tia hapa pembeni. Simama. Haya, kaa chini. Piga pasi.
Lakini mume wangu licha ya yote ni mnyanyasaji na kufanya.
Ala, kuona kengeuka sasa. Unarudia tena kuongea. Eh?
Hapana.
Wewe unampinga Mwenyezi Mungu, unampinga mtume wake.
Samahani mume wangu.
Allah ameshasema, arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Sisi ndio viongozi wenu wewe. Eh? Sisi tukisema tunapaswa kutiiwa bila kusema a wala b. Puuzi wewe. Haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Dakika moja.
Yaani mume wangu we.
Naam, mke wangu.
Ila mume wangu nawe na marashi yako. Abal marashi. Yaani sehemu zote ni marashi lakini mume wangu.
Yaani katika vitu ninavyovipenda katika hii dunia Mwenyezi Mungu, marashi haya.
Au sio? Mashallah.
Kwa kweli lazima tumwige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo tunayaweza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ambayo tunayaweza.
Basi sasa mwisho amekuwa mengi hata mimi anani na
Ujue katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapenda.
haya kahawa. Bismillah.
Mashaallah, bismillahir rahmanir rahim. Yaani katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivipenda sana, alikuwa akiwapenda wake zake, kama ninavyokupenda mimi mke wangu Zahra.
Mashallah.
Katika vitu nimekirimiwa katika hii dunia Mwenyezi Mungu kunipatia mke mzuri wa sura na tabia.
Kweli?
Allah Allah Allah, Mungu Allah nipe nini zaidi?
Eti eh? Mashallah.
Labda nasubiri ni hija na Firdaus nuzula. Basi wallahi ndio maana wakati mwingine najifunza hata kukimbia.
Mashallah.
Uzuri wa sura na tabia, Mola Karima kakujalia.
Nashukuru sana mume wangu.
Ewe Zahra, ewe Zahra, Mola kubariki ewe Zahra.
Amina.
Allah, katika wanawake wa huko peponi huko, katika wale sabiuna ambao tutakaopewa huko katika mahulaini, naomba Mwenyezi Mungu ajalie huo kiongozi wao.
Ila unawatamani mume wangu jamani.
Acha! Allah analijua hilo katika nafsi yangu. Alafu Mtume sallam alikuwa akipenda pia marashi.
Sala sala.
Marashi.
Akipita hivi kwa kilomita kama 5 kule unasikia tu marashi.
Mashallah.
Marashi. Nafua bila shaka ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kupaka marashi ni sunna.
Katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu.
Maana mimi bwana na marashi fadhali yawe hata marashi 5 6 na changa, nikipita hivi na kuchanganya. Yaani nachanganya binadamu na majini na wachanganya wote kwa marashi.
Allahu Akbar.
Bismillah.
Zayana. Zayana.
Mashaallah.
Hebu njoo toe hivi vitu hapo. Yaani babako wewe ni hatari.
Mashaallah, mashaallah.
Haya sasa nipe marashi tuweke. Sinaambi kama na yenyewe ataika hapo kama vile eh? Unajua tena. Kahawa ikoje?
Unajua marashi nakuwa nataka nibaki na activate.
Njoo.
Nakuwa napenda ni activate.
Mpelekee vitu vyake chumbani.
Wakati mwingine unakutana kunapita hewa likubwa linanipelekea marashi na baki niko wazi. Sasa nataka muda wote ni activate vitu.
Na usikie.
Kahawa mashallah safi kabisa, yani safi. Hujawahi kuniangusha katika hilo. Hujawahi kuniangusha, Mwenyezi Mungu anashuhudia. Kabisa kabisa. Iwe vinywaji, iwe chakula safi chenye udhu, Mambo yenye ladha safi kabisa.
Alhamdulillah, shukuriwe Mungu. Unajua tena wewe
Mashallah, barikiwe.
ni mlango wa pepo, lazima tuitafute pepo yenyewe.
Katika hiyo mimi kila siku nitakuwa nakuombea dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie mwisho mwema.
Allahumma amin.
Kabisa kabisa kabisa.
Mke wangu, nataka nikuulize kitu. Tena muogope Mwenyezi Mungu. Unanisikia?
Ongea.
Hivi kweli ningali na nafasi katika moyo wako ama sinipo? Yani hata katika akili zako sinipo. Maana kila muda ni wewe na simu tu, wewe na simu. Kikaa na mimi ni wewe na simu, wewe na simu.
Nafasi kwenye moyo wa nani?
Wa kwako. Kwani si mke wangu? Nataka nijue ningali na nafasi kwenye moyo wako ama ni aje? Sababu muda wote tuko pamoja, nataka kuongea na wewe, ni wewe na simu, wewe na simu, wewe na simu. Nataka nijue leo.
Na nafasi kwenye moyo wa nani?
Si wa kwako mke wangu ama ni aje?
Usilolijua baba. Nikwambie kitu, nikupe taarifa. Yaani sijui nasema mafasi, sijui nini, sijui nasikia hata unanichefu. Chenye ulikuwa hujui, hata kuolewa na wewe nililazimishwa.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Wazima mzee?
Vipi hali kijana?
Kwema, alhamdulillah.
Kwema, alhamdulillah, khair.
Shikamoo.
Maraba, karibu.
Au jambo kijana?
Asante. Sijabu, mimi namshukuru Allah.
Habari zingine?
Za hapa.
Salama alhamdulillah. Karibu.
Asante. Maana nimechoka sana mzee wangu.
Karibu karibu sana. Aha.
Asante mzee wangu, asante. Mimi nimeswaumu leo.
Umesomo?
Ndio kabisa.
Leo Jumamosi, somo gani hiyo kijana? Maana si Jumatatu, si Alhamisi, si Bedwa.
Ni kwamba mimi nimeswaumu natafuta ucha Mungu zaidi.
Natafuta ucha Mungu.
Zaidi ya.
Ala, basi Allah akupatie ucha Mungu kijana.
Na
Mwenyezi Mungu akubariki kwa hilo.
Amin. Sasa mzee wangu, asante.
Karibu.
Mimi sio mwongeaji sana sababu mimi ni sio mwenyeji wa hichi kijiji. Ni kwamba hichi kijiji nakifahamu toka zamani. Kilichonileta hapa, kuna binti yako nilikuwa nikisoma naye madrasa, anaitwa Zayana. Binti yako kiukweli mzee wangu, nisiwe muongo mbele ya mama. Binti yako mimi toka tungali madrasa nakuaga na ahadi ya mimi kuja kumuoa na nimempenda sana, ila tukapishana, nikawa nimeenda Mawarabuni huko kusoma. Ila Allah amenijalia nimerudi kwa usalama. Nikasema hivi sijaoa, acha nifike pale kwa wazazi nijitambulishe.
Ndio.
Nishajitambulisha, wazazi wanajua kitafuatia hapo.
Sawa sawa. Wewe ni bin nani kwanza? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amur.
Amuri.
Naam.
Amuri bin nani?
Bin Abdul.
Abdul. Abdul yupi huyo?
Ni mzee mmoja hivi alishafariki miaka iliyopita. Ameniacha peke yangu, ameniachia mali.
Ndio.
Yaani mambo mengi sana ameniachia babangu. Kwa kweli Mungu amrehemu kwa alipo.
Amrehemu Allahumma amin. Tunitie binti yako kidogo.
Zayana. Zayana.
Mashallah, mzee naona amekuwa hapo. Kamingi si.
Ndio. Naam.
Zayana.
Naam.
Zayana. Asalamu alaykum.
Subiri kwanza kijana. Subiri. Kwa na subiri.
Kuna tatizo mzee?
Kwa mtulivu kidogo.
Naam.
Naam. Zayana, naam. Huyu kijana unafahamu?
Amori. Nilisoma naye pale madrasa.
Ndio dad, namfahamu, ila nilisomaga naye tu.
Na madrasa huko.
Ndio.
Ndiko unamfahamia huko.
Ndio.
Hakuna kwingine mama?
Hapana.
Huko unasema kweli?
Ndio dad.
Haya, asante. Basi nenda zako kaendelea kazi zako.
Zayana mama, unafika juzu la ngapi hivi?
Tulia kijana, kuwa na subira.
Sawa.
Tulia kabisa, wewe tulia.
Naam.
Nenda.
Mashallah mzee, naona Zayana amekuwa. Naam.
Alhamdulillah.
Allah tukuzie.
Shukuru Allah,
Allahumma amin.
Naam.
alhamdulillah.
Naam. Kijana wangu umesema wewe ni bin nani?
Bin Abdul.
Mashaallah. Unajua kijana, kwanza kiuhalisia wewe umetakikana kutuma wazee. Umesikia vizuri?
Ni kwamba mzee wangu.
Tulia kwanza, ulitakikana kutuma wazee waje tuongee, alafu la kufuatia ndio tungesema sasa huyu kijana tunataka tumuone, ungekuja alafu basi. Lakini yote 9 10 ni kheri.
Naam.
Sasa nimetaka nijue kijana wangu, umesema umesoma madrasa. Unaweza ukanambia Uislamu una nguzo ngapi?
Mzee wangu. Yaani unanirudisha madrasa mzee. Hayo mambo mimi nishapitia, nishamaliza.
Ili unajua. Na umekwenda kusoma mpaka nasikia mpaka Saudia huko.
Kule nimesoma, yani mzee wangu ni kwamba tusifikie huko. Aha, umesema nikwambie nguzo?
Nguzo za Uislamu ngapi?
Aha, sadakta mzee. Ni kwamba nguzo za Uislamu zinatokana na misikiti. Nimeshatembelea kwa ule msikiti wa Asiatiki kule, yale masjidi unayaona yale. Nimeingia ndani vizuri vizuri, nimekagua, nimekutana pale kuna nguzo 6 pale kusuni pale unapaona pale pale. Nikaja kutembea msikiti tena wa mbele pale markazi pale. Nikachoka mzee wangu. Pale pana nguzo hizo 3, hazizidi hazipunguki. Sasa katika pita pita yangu, najua miaka mingi si niko hapa, niko Arabuni huko nasoma, unaona. Nikasema acha nitembee. Baada ya kutembea kafika pale nani Nyakabiga, Asiatike pale, Nyakabiga. Aha, Nyakabiga kule msikiti unaona huko pale karibu kama na komine pale. Unaona ule kutizama kuna nguzo ngapi pale? Nimekutana na nguzo karibuni ziko kama ni 10 pale, wamejengeana jengeana. Kasema sasa hao watu hapa ni wapuuzi kweli. Lakini kule kwetu Arabuni kule penye nimesomea. Mzee. Yaani ni nguzo hii moja.
Basi natosha.
Naam, naam.
Nashukuru kwa majibu yako. Sasa nimetaka kujua mushafu una sura ngapi?
Mzee, msafu huyu.
Mushafu mfano kama mathalan kama una sura ngapi mushafu?
Mzee, si vitu vinaonekana hivi. Mama, kwani wewe uone? Msafu una sura mbili. Ni moja ni hii hapa. Hii pako blue na rangi ya dhahabu, unaona? Nyingine ndio hizi hapa mzee wangu. Uone zinafanana? Nimejua. Zinafanana mzee wangu. Si unaona? Rangi mbili tu. Mimi sioni rangi nyingine mzee wangu. Kuna kingine?
Nimekuuliza rangi, nimekuuliza sura za Qur'an.
Sura ni mbili mzee wangu. Ni hii ya ili hii iko juu. Unaona? Nyingine ndio hizi hapa. Ndio hii hapa. Ziko humo mzee wangu. Mama, si umeona? Mimi nafaa kuwa na binti yako mzee.
Alhamdulillah Rabbil alamin.
Kule Uarabuni kuna vitu vya kulevya mko mnatumia.
Vitu vya kulevya tena mzee. Kivipi? Nifafanulie kwanza.
Mathalan kama failo, bangi.
Huyo msemo unaosikilia hapa mzee wangu, vitu vya mafailo kule haviwagi. Kule vitu vya kulevya panaweza pakawa maunga fulani, nimeshagaona wahuni wanakuwa wanatumia.
Inatosha. Unaweza kusoma moja ya sura za katika Qur'an.
Sura moja.
Tusome katika moja ya sura za Qur'an kidogo. Nisikie qiraa yako.
Imeisha hiyo mzee wangu. Iko wapi? Hii hapa. Hii hapa.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Mzee umesikia? Umesikia hicho kitu mzee wangu? Hapo tumesomeshwa na Waarabu sasa wanatuambia kijana we Lazima ukifika ewa Burundi itabidi wewe usomeshe.
Hebu tusome surati Yasin. Hata aya mbili za mwanzo.
Aha. Yasin, Yasin. Hii hapa. Yasin. Qul huwallahu ahad. Inna anta.
Bas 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 bas.
Umesikia mzee wangu?
Hebu nipe msaada, nipe msaada, nipe msaada.
Vitu hivyo. Vitu vya nyumbani hivyo mzee. Vitu vyangu hivyo.
Kijana nashukuru.
Yaani pale ukinipa binti yako. Mzee, binti yako anaenda kuwa hafiz Qur'an ndio yeye mzee wangu.
Sasa sikiliza kijana. Nashukuru.
Lakini umesikia kipaji changu, elimu umesikia vizuri.
Nimekisikia kabisa yale kipaji chako, elimu yako nimeisikia, nimekuelewa. Lakini
Mzee wangu, kuna kipindi itakuwa inafikia mimi na wewe tunakaa, naanza hata kukuelimisha kidogo, maana naona uzee umekubeba.
wewe
Sisi ndo vipaji vingaliki sasa, Watoto tunachangamka ilmu.
mashaallah. Kweli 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 kabisa.
Aha.
Nyie bado mngali wabichi katika elimu.
Kabisa. Unajua?
Sasa sikiliza kijana.
Naam mzee.
Naomba ulivyokuja ndivyo uondoke.
Ni kweli?
Alafu ule mlango yule, sawa, nisikuonagi pale tena, unapita unavuka ule mlango, sababu ukivuka tu ule mlango mimi nina bakora mbaya sana.
Mzee bakora tena.
Umesikia vizuri? Mimi nina bakora mbaya sana. Katika ujana wangu mimi walikuwa mimi hapa ni kwa sababu tu na subiri na mheshimu mke wangu.
Mama, mbona usemi? Umesikia kipaji lakini.
Na mheshimu mke wangu, kipaji kiko, lakini naomba ondoka kijana.
Mzee sasa.
Ondoka!
Kama kuna jambo ambalo usilichezee katika maisha ni Qur'an.
Ni kweli.
Unachanganya aya za Mwenyezi Mungu.
Mama, miaka mimi nimesoma Uarabuni nikachanganya tenaje aya.
Kama haujui unasema sijui. Haina maana kujisifu kwa kile ambacho hauna.
Mzee.
Haipendezi.
Kijana, naona hujauliza habari zangu, ulikuja kuja umekurupuka.
Naam mzee wangu. Ni kweli.
Mimi kama sipendi katika vitu sivipendi katika hii dunia ya Mungu, ufedhuli katika masuala ya imani.
Mzee, lakini ilmu umesikia mzee wangu.
Umesikia vizuri? Sasa nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho unakanyaga kwenye ule mlango wangu.
Naam. Kwa hiyo Zayana tena mzee.
Nenda ukahifadhi vizuri Qur'ani. Siku utahifadhi vizuri na kujua heshima hichi kitabu, rudi hapa kwangu.
Lakini mzee ni mzee wangu.
Ondoka! Ondoka!
Hebu ondoka, unamjua? Ondoka baba, ondoka usilete matatizo.
Kijana, ondoka, ondoka, ondoka kabisa.
Mzee nitatumana watu. Mama kwa hiyo.
Ondoka wewe. Unataka kushirikiwa au vipi?
Sawa mzee wangu.
Usingoje kuuliza mapenzi. Sina hata kama.
Subhanallah.
Alafu la mwisho, siwezi kupenda Mungu kama wewe.
Allahu akbar.
Mwanaume hujui mapenzi, hujui kudekeza. Kazi kujifanya shehe tu.
Ya, hivi na juhudi zangu zote ambazo nazo kufanyia, naleta mara vizawadi, vingine wanitupia msura. Yaani mahaba ambayo unayokuonesha ni yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini leo ananiambia mimi sijui, yani sijui mapenzi, si niko romantic kweli? Ama kweli wallahi. Yaani mpaka sasa hivi kalamu nikikaa naandika mashairi kwa sababu yako wewe. Napiga kabisa, lakini nakupatia wewe wala hata upo. Ama nikuimbie basi ili uone kwamba mimi najua kila kitu yani. Acha basi nikuimbie, maana naona kama sijamuona kama yeye, mwenye mahaba kama yeye.
Oh. Haushangai. Yaani na kwenye mwimbo unamwimba yeye. Shit. Uhuni tu.
Kama nimekosea. Mimi nimesema sijakuona kama wewe, nikasema sijamuona kama yeye. Ni mtihani wa ndoa huu.
Yeah. Salamu alaykum.
Unajua kama sisi mama wako msalama. Unajua mwenyewe kama sisi mama babani kana wewe madrasa.
Najua. Ila nisikilize Zayana. Au ushapata tabia za babako? Babako amezeeka bado. Sio hii ni uzee. Zayana. Wewe kiasi gani mimi nakupenda. Na nilikuahidi kama mimi nitakuoa nikiwa tayari kunivumilia na kunisubiria. Babako Jaribu kuelewa, babako kuna kitu chenye anakosa kwenye akili yake. Niko ananiletea mambo ya ushehe, mambo ya kusoma dini, mimi wapi na wapi. Ningeniuliza nini maana mapenzi, ningemjibu.
Lazima ingekaripia, lazima.
Aje tena.
Kwa nini uende kusema uongo wakati mwenyewe unajua uliyofanyaga kwa nyumba?
Zayana, nisikilize. Nisikilize hata dakika 5 tu. Nisikilize, sawa. Ni kwamba mimi kuja pale kwenu, nimekuja kwa wema sana. Ila babako kitu ambacho aliponiuliza karibu na yeye na mama yako pale, kilinishangaza hata mimi. Unaona? Aliniambia masuala ya dini.
Lazima ingekaripia kwa sababu umeenda kusema uongo. Kwa nini usingesema ukweli?
Zayana,
Kwa nini usingesema ukweli baada ya dini kushinda ukasema tu umeenda kwa Arabuni kufanya nini?
mtu anatumia uongo na mimi kutumia kwangu pale uongo ni kwa sababu ya kukupata wewe mama.
Umeniangusha sana. Umeniangusha sana.
Sasa Zayana, nisikilize basi.
Ujue mimi sina asili yangu sio kusema sema baba yangu.
Sawa, naelewa, nisikilize. Wewe unanipenda mimi?
Hapana.
Jaribu kunipa nafasi tena ya kuwa na wewe. Alafu nisikilize.
Toka lini, tangia lini mimi na wewe tukawa wote?
Nisikilize, nipe nafasi ya kuwa na wewe. Mimi nitajua jinsi nitadili na mzee wako. Nitakubebesha mimba tutoke hapa katika huu mji, babako atakuzika.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini?
Yeye ndo wazo langu. Ukishanikubalia nikubebeshe mimba. Zayana, jaribu kunisikiliza. Jaribu kunisikiliza. Mimi nakupenda tena sana.
Ya Allah, subhanallah mzee.
Allahu Akbar.
Zana. We. Zana. We. Unakuwa unaniaibisha, unatuaibisha sisi, unasema wanaume barabarani. Barabarani. Zana. Na wanaume barabarani.
Dadi.
We. Unataka kutuaibisha sisi?
Dadi alinisimamisha.
Unataka kutuaibisha? Njoo. Kutoka. Hebu ngoja bwana. Bali. Mkubwa miguta sema nini? Pita. Utanitambua leo mimi ni nani? Hizi sandale hizi. Atakuja kuzichukua hata nijue.
Kule. Nani? Haya maka. Maka ndio unaniletea mimi.
Yaani katika ndoa yangu mimi sina amani.
Kwa kweli subira yangu inaishia hapa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba.
Ya Allah, ya Shadid, ya fa'alu lima yurid.